Bado sijasikia sauti za watu wanaoamini. Tunaamini kweli? Hebu kama unaamini punga mkono alafu piga kelele za shangwe. Haleluya! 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 Unaweza kupiga tu makofi yako juu mbele za Bwana. Haleluya! Nisikie kelele za shangwe.
Adhimishe jina lake.
Makuriaba, Ekantaria Makuriaba, Endoria Makuriaba, Ekantariaba, Rokomo Shantariabo, Endoria Makuriaba, Rakantariaba, Rondoria Makuriabo, Randoria Mamorobo, Endoria Makuriaba, Endoria Masakantariaba, Endoriabo, Endoria Mora Cantariabo, Endoria Mara Cantariaba, Endoria Makuriaba,
Rapakoseketerebosa. Ramamakosi akatarabosa. Fungua tu kinywa chako mbele za Bwana. Yuko mahali hapa tayari. Rapakosiketerebosa. Rapapakoseketerebosa. Ramamamama shakarababaseke. Nyosha mikono yako miwili juu. Rapapakoseketerebosa. Yeketerebababakosi akarabosi akaterebosa. Shederebosi keterebosa. Shederebosi amakataribosi kerebosi. Na kuabudu
Rakamoraba, Rondoriamo, Rakantariaba, Rakantariaba, Rokomo Shenterebo, Rekanta, Rokomo Shenterebo, Randoria Makuriabo, Rokomo Shantariaba, Rondaria Makuriabo, Rondaria Rokomo Shenterebo, Rokomo,
wewe ni hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Shadarabosi amata. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
Ekantariaba, Ekantariaba, Akama Mama Mama Endoriabo, Kantariabo, Endoriabo, Ekantariabo, Rokomo Shenterebo, Rondariaba.
Two hands up high.
Inua mikono yako miwili juu.
Tell God to speak to you this day.
Mwambie Bwana aongee na wewe mchana wa leo.
Tell him to visit you.
Mwambie Mungu akutembelee.
Tell him to touch you.
Mwambie Mungu akuguse.
Father, in the name of Jesus, we are ready before you.
Baba, kwa jina la Yesu, tuko tayari mbele zako.
Speak unto us.
Useme nasi,
Speak unto our families.
useme na familia zetu, useme na biashara zetu, useme na huduma zetu.
Speak unto our businesses, unto our ministries. In the name of Jesus, leave none of us untouched.
Kwa jina la Yesu, usimpite mtu bila kumgusa.
We want to be strong in the armor of your might, that we may be able to contend in the days of evil, that we may see all gates that have to be opened are open,
Tunataka kuwa imara katika ukuu wako, ili tuweze kushinda katika siku za uovu, ili tuone milango inayopaswa kufunguka ikifunguka,
and the gates that have to be closed are closed, and no one interferes.
na malango yaliyopaswa kufungwa yakifungwa, na hakuna cha kutuingilia.
In the name of Jesus, use one more time your anointed one for us in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu, umtumie tena mtumishi wako uliyepaka kwa ajili yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, the Son of the living God. Kama unaamini na upo katikati yetu, nyosha mikono yako miwili juu. When I bring the man of God,
Ninapomleta mtumishi wa Mungu,
you have to be clapping your hands.
unatakiwa uwe ukipiga makofi
Understand, this is our 10th sermon.
na uelewe leo ni siku yetu ya 10, ni ibada ya 10,
Ibada ya 10. Ni ujumbe wa 10 toka mtumishi wa Mungu amekuja. It is our 10th sermon,
ni ujumbe wa 10,
our 8th day.
ni siku ya 8,
And the man of God is really anointed for one of you,
na mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta hasa kwa ajili yako,
for every one of you in your family, for every one of you in this local church, but for you in particular.
kwa ajili ya kila mmoja kwenye familia yako, katika kila mmoja kwenye familia hii, lakini kwako binafsi
He has a word for you.
ana neno maalum kwa ajili yako.
So open your heart and be ready to go to a next level.
Kwa hiyo fungua moyo wako na uwe tayari kwenda viwango vingine.
You need one instruction.
Unahitaji maelekezo,
You need only one instruction
unahitaji elekezo moja tu
for your story to change.
ili maisha yako na hadithi ya maisha yako ibadilike.
You need only one touch from God for your total transformation.
Unahitaji mguso mmoja wa Mungu ili uweze kubadilika jumla.
So be careful and let not the angel of the Lord,
Kwa hiyo uwe makini na uwaruhusu malaika wa Bwana,
let not the angel of the Lord
usiruhusu kwamba malaika wa Bwana akaja na kuondoka akakuacha bila kukugusa.
come and go and leave you. Have you understood what I'm saying?
Umeelewa nachokisema?
One more time, say,
Mara nyingine tena sema, Bwana
Lord, don't pass me by.
usinipite,
Speak to me, touch me.
sema kwangu, niguse,
And if I'm not keen,
na kama siko makini
make your angel
umfanye malaika wako aniguse
touch me, that I may be aware in the spirit,
ili niwepo katika ibada,
that I may be sensitive in the spirit
ili niwepo katika ulimwengu wa roho kupokea kwa jina la Yesu.
to receive in the name of Jesus. Now, your two hands up high as I bring the man of God,
Inua sasa mikono juu ninapomleta mtumishi wa Mungu Mtume Daniel
Apostle Daniel, all the way from Benue, Nigeria.
ambaye ametoka mbali Benue, Nigeria.
Praise and worship, asanteni.
Timu ya kusifu na kuabudu, asanteni, mnaweza kurudi.
You may go.
Hallelujah. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pigie Yesu makofi. Amen. Help me celebrate the bishop with a big clap offering. Mama, we thank you.
Na tumpigie makofi askofu,
Thank you, sir. Celebrate this bishop.
na tumfurahie sana askofu. Hayo makofi hayatoshi.
Help me tell him happy Father's Day.
Mumwambie Happy Father's Day, heri ya siku ya wababa.
Today is Father's Day.
Leo ni siku ya baba.
You didn't know. Oh, you didn't know today is Father's Day. No, no, no. Today is Father's Day. Let me celebrate your fathers.
Alikuwa hajui, alifikiri ni Jumapili iliyopita, lakini sasa tumwambie heri ya siku ya baba, tumtukuze kwa makofi.
Let me celebrate the Father. Amen. Hallelujah. It's not easy to be a father.
Sio rahisi kuwa baba.
It's not easy to be a father.
Sio rahisi kuwa baba.
It's easy to be a mother.
Ni rahisi kuwa mama,
But it's not easy when the mother is going to the theater.
lakini sio rahisi pia mama kwenda theater.
But after she have come out of the theater,
Lakini kama ametoka nje ya theater, jengo la upasuaji,
we have to make sure she gets back everything.
na tuhakikishe kwamba anarudi huko salama, okay?
Amen.
Amen.
I said, we celebrate Women's Day.
Tunasherehekea siku ya wanawake.
We celebrate Mother's Day.
Tunasherehekea siku ya mama duniani.
We celebrate Girl Child Day.
Tunasherehekea siku ya mtoto wa kike duniani.
And we celebrate Widow's Day.
Na tunasherehekea siku ya wajane.
And we only have one day for man.
Lakini tuna siku maalum moja tu kwa ajili ya mwanaume.
There is no man's day.
Hakuna siku ya wanaume.
So if you are a man, you are not a father, we are not celebrating you.
Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume lakini sio baba, hatukusherekei.
You have to be a father to celebrate, be celebrated.
Inatakiwa uwe baba ndo tukusherekee.
So look at the person close to you, say, are you a father?
Kwa hiyo mwangalie mwanaume pembeni yako, muulize, wewe ni baba?
Are you a father?
Wewe ni baba?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. I want us to unlock an ancient gate.
Nataka tufungue malango ya babu zetu au bibi zetu waliotutangulia.
Unlocking an ancient gate.
Yaani kufungua malango ya kale.
Unlocking the ancient gate.
Kufungua malango ya kale.
The ancient gate.
Malango ya kale.
There is a gate that keeps the entire family or entire community in one spot.
Kuna lango ambalo linafanya familia nzima au jumuiya fulani ipitie.